Mitindo ipi itabamba zaidi mwaka 2022 ili uitafute mapema?
Kwa hizi ni color ambazo ni chache lakini bado wanaonekana classic.
Na nani ndio watu maarufu wanaopendeza zaidi kwa sasa? Mwanaume huyu amefanya bonge la lijidhambi la fashion. Niseme nisiseme? Pendeza sana.
Same as you.
Binafsi umeanzaje kwako?
Kiukweli kama tunavyojua mwaka mpya mambo mapya. Kwa sisi kama Juju Style au mimi kama Juju Style nimeanza kitofauti, nimeanza na mambo ya fashion kama vile Mr Fashion mwenyewe unavyoielezeaga fashion. Kwa hiyo I'm so excited na mwaka na kila kitu Juju Style tuko nacho kipya. Kwa hiyo I'm looking forward.
Vizuri sana. Kwenye mwaka huu mpya sasa, ukiambiwa kwamba to discuss mitindo ambayo unadhani kwamba ndio itakuwa ikikita zaidi kwa mwaka mzima, utasema ni mitindo ipi?
Yeah. Kiukweli mi naona sasa hivi kuna mitindo ambayo wenzetu wanaita minimal.
Minimal.
Yes, kwa sababu wenzetu huku wanatumia colors chache sana compare na sisi tushazoea marangi rangi manini manini.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni aina ya mavazi mapya ambayo nadhani Bongo wengi hatujaanza kuyatambua au kuyaelewa, ambao unaweza kukuta mtu amepiga tu labda kama hii suruali yangu nyeusi, akapiga labda na top yake nyeupe, akapiga labda na koti yake nyeusi. Kwa hiyo hizi ni color ambazo ni chache lakini bado unaonekana classic na unaonekana vizuri, unaweza ukavaa maeneo tofauti tofauti.
Okay. Okay, vizuri sana.
Yeah.
Kuna baadhi ya mitindo hivi ambayo hivi nitaka nizungumze na wewe kama bado unadhani kwamba bado itakuwa ikikita mwaka huu ama unadhani kwamba tumeachana nayo. Moja yapo ni mikono mikubwa, fluffy hands kama hii hapa.
Yeah. Yes.
Unaona hii?
Yeah.
Au hii hapa kama umezipanga mwenyewe.
Ndio.
Unaona style hii ya mikono tuliweza kuona kuanzia mwaka 2021. Naona bado ikizidi kuvaliwa. Unazungumzaje juu ya hii?
Kikweli hizi ni fashion ambazo zile wanasema hazipotei.
Yes.
Maana kuna fashion nyingine kama Big G unakula zinapotea.
Unamaliza ya.
Lakini hizi ni fashion bado ipo na nadhani itaendelea kuwepo. Ni the way tu unavyoweza kupangilia mavazi ambao mimi kama stylist ndo kazi zangu. Kwa hiyo unaweza tu ukaja na nguo yako elfu mbili na wapi, 20, 21 bado nikaja nikakuvalisha vizuri na ukaonekana huko kileo ki 2022.
Yeah.
Kwa hiyo hii bado ipo.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kingine kwenye style ambazo umeiona ambao unadhani kwamba bado itaendelea? Kuna kitu kama crop top vile vile naziona, ama ambao umevaa wewe hivi sasa.
Yes.
Nimeziona tangia mwaka jana, mwaka huu pia naziona. Nazo unaziongeleaje?
Hizi ni yale mavazi ambayo unasema yataendelea kuwepo.
Yeah.
Kama pamoja na hizi, kwa haya ni mavazi ambayo yataendelea kuwepo, ni upangiliaji tu kama tunavyosema mavazi. Leo unaivaaje hiyo nguo? Unaistaili vipi?
Na kadhalika.
Yes.
Vipi kuhusiana na jeans? Hivi karibuni tumemwona mpenzi mpya wa Kanye West. Anaitwa nani yule? Anaitwa Jamie.
Yeah.
Walikuwa kwenye Paris Fashion Week huko na walikuwa wamevaa denim on denim, yani denim juu na denim chini.
Na then chini, yes.
Mtu na mpenzi wake, ambao style hii kwa sisi ambao tumefuatilia fashion kwa muda kidogo, alifanya nayo Justin Timberlake na Britney Spears miaka ya zamani, wakati huo wao ndio hot couple duniani, na watu wengi wakaanza ku compare wawili, wanafananisha wawili, nani anapendeza zaidi.
Yeah.
Umeona Kanye West akiwa na mpenzi wake na the jeans?
Yes, nimeona na mpaka picha jana ambao walikuwa wako Paris nimeiona.
Exactly.
Yes.
Yeye alikuwa amevaa binti alikuwa amevaa kama crop top hivi ya jeans pamoja
Crop top, yes. Na trouser like this one.
na sauti na suruali kama yes za juu hizi za high waisted, alafu na Kanye alikuwa amevaa tu yani full on na mpaka mask kila kitu.
Yes. Yes. High waisted. Yeah. Mask on, yeah.
Unazungumziaje denim on denim?
Kiukweli denim on denim, guys.
Yeah.
Tuarudi kwenye fashion. Denim on denim bado itaendelea kuwepo na bado ipo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah? Kwa ni mavazi ambayo mimi nadhani kwa wenzetu wanakuwa na rock sana, japo Tanzania tumekuwa ni kidogo na hali yetu ya hewa hatuwezi kurock haya mavazi.
Okay. Yeah. Yeah. Kuna kibaridi lakini siku hizi cha hapa na pale.
Yeah, jioni jioni, yeah, lakini huwezi kuvaa kwenye jua kali. Lakini yeah, ni mavazi ambayo bado.
Exactly. Kueleza tu kama ambavyo nimekudotisia kidogo mwanzoni, Juju amefanya kazi na wasanii wengi wakubwa Tanzania akiwemo Vanessa Mdee, Lulu Diva, Nandy dada yangu, na wengine wengi. Msanii ambao nadhani kwamba anapendeza zaidi kati ya wote ni nani Tanzania?
Kwenye upande gani sasa? Maana hii ni ngumu.
Wa kike, wasichana.
Hii ni ngumu kwa sababu nafanya karibia sasa hivi na wasanii wengi. Kwa hiyo najua wengine watajisikia jamani.
Ina maana mimi hujanitaja?
Yaani, ni sehemu ambayo nafanya nao kazi.
Yeah.
Okay, kiukweli mimi naona mtu ambaye ana rock sana ni Frida Amani kwa wasichana.
Okay. Yes, Fifi.
Fifi anavaa, anawakilisha vizuri.
Really? Really?
Kwa wanaume Ben Paul.
Okay. Big up. Okay.
Ben Paul ya anafanya kazi nzuri kwenye mavazi.
Aha.
Yes.
Vizuri sana. Na duniani watu gani ambao wanakuhamasisha zaidi ukiona kazi zao?
Kiukweli niko nao wengi jamani, sijui nisemeje, lakini naweza nikasema kwa nisemeje makabila au nchi, nadhani nifanye hivyo. Kiukweli watu wananifurahisha sasa hivi ni wa Russia.
Really?
Wa Russia wanavaa sana. Kuna msichana anaitwa Karen, huyu ni stylist pia ni kama fashion blogger huko Russia, anafanya vizuri.
Si warembo pia sana.
Kuna pia Waarabu wanafanya vizuri sana. Kuna Marmar ambao wanatokea nadhani ni Abu Dhabi kama sikosei.
Okay.
Ni watu ambao wako kwenye fashion, high fashion ukiongelea. Yes, kuna mwingine tena Mwarabu nadhani anaitwa Mariam kutoka Dubai, nao ni watu ambao wananifurahisha kimavazi.
Sawa, rangi zipi ambazo unazipendelea zaidi? What colors?
Kiukweli mimi sasa hivi kama nilivyosema nataka nime move kidogo, japo kwenye kazi yangu sitaki kubagua rangi, lakini naweza nikasema nime move kidogo. Nataka kutambulisha kitu ambazo Kitu ambacho najua sasa hivi watu wengi wa Dar es Salaam hawakitambui, ikiwemo ni minimal colors, ambayo naweza kusema sasa hivi napenda rangi ya black and white and also napenda, yeah, classy.
Hawapo huko. Very classy. Very classy, yeah.
Kuna hizi rangi kama za udongo hizi kama Exactly kama hizi, yes.
Earthy colors hizi. Kama hizi. Kama hizi.
Kuna navy greens kama hizi pia.
Yep. Kama hizi. Aha.
Yes. Kwa ni rangi ambazo najua sasa hivi ziko kwenye chart na duniani zinatambulika.
Okay. Right. Na ni pastel colors, sio rangi ambazo zina piga kelele sana, ni rangi ambazo zimepoa, hazishout.
Yeah, hazishout, yeah.
Okay, that's really good, that's really good.
Yes.
Mipango yako kama stylist ni ipi?
Kiukweli Juju Style kama Juju Style tuna mipango mingi sana 2022, ikiwemo tunaanza na line yetu ya nguo ambayo itakuwa kwa ajili najua mwezi wa 8 nitakuwepo na wewe kwenye tamasha lako kubwa.
Yay!
Kwa hiyo na tamasha letu, exactly.
Tanzania Fashion tamasha letu. Tanzania Fashion Festival.
Kwa hiyo nadhani nitakuwepo pamoja.
Yeah.
Nina line yangu ya nguo ambayo itaitwa Juju Style.
Karibu sana.
Tumeanza kushona na watu wengi tunajua na, tunapata malalamiko kwa watu wengi sana, oh Juju, labda kuna nguo unaleta kutoka nje lakini nyingine hazitufit, na ni kweli. Kwa hiyo nimeona niwaguse na wao kwamba nitengeneze line yangu, vile vile test zangu ambazo najua watu wengi wanazipenda. Kwa hiyo watatengenezewa hapa size zao exactly.
Right. Aha. Kwa saizi zao za Kiafrika.
Kwa hiyo wale plus size, plus plus size wasijali kabisa, tumewafuata mpaka mlangoni.
Okay.
Yes, Nirvana, katika mavazi ambayo tumeona mwaka 2021 na yanaendelea kutrend kwenye mwaka 2022 ni mavazi ya gym, ambazo hizi gym suit unaweza ukavaa ukiwa gym, like skin tight ya hivi, na inaweza ikawa na top yake ya juu ambayo ziko full. Hizo unaweza kuvaa ukiwa kwenye mazoezi, lakini pia unaweza ukavaa mavazi haya ukiwa kwenye mizunguko yako ya kawaida. Kwa hiyo unaweza ukavaa hizi full set za gym